Siku zote kilo ndani ndicho kilicho thamani.
Tunu ya lugha ya Kiswahili ndio urithi wa pekee kwa Watanzania na nchi za Afrika Mashariki. Lugha hii ina takriban wazungumzaji milioni 120 ulimwenguni kote. Lugha hii adhimu katika ukuaji wake, upo mchango wa dhahiri kutoka katika vyombo vya ukuzaji wa lugha kutoka Tanzania na vyombo vya uratibu wa ukuzaji wa lugha kwa nchi zote za Afrika Mashariki.
Hali wewe si chongoni.
Ushairi ni moja kati ya aina za fasihi simulizi, yaani nyimbo, na pia katika fasihi andishi. Hii ni kutokana na mashairi kuweza kuwasilishwa kwa njia ya kukariri na pia kwa njia ya maandishi. Kelvin Jofas, mwanazuoni ambaye pia ni mshairi kutoka chuo cha Mlima Meru, ananijuza juu ya mapokeo ya mashairi kwa jamii.
Ni kweli mashairi yanakuwa hayafikii jamii pasavyo, kwa sababu mengi yanayotolewa yanatolewa katika nakala ngumu ya kwenye vitabu, kwenye majarida. Sasa hii ni shida kwamba jamii wa Tanzania wengi hawapendi kusoma. Kwa unapoandika kwenye kitabu inafikia jamii ndogo sana au jamii watu wachache. Kwa hiyo tunachokifanya sasa ni kuomba nafasi kwa upande wa labda wa redio, upande wa runinga, ili watu waende mle wanawasilisha yale mashairi. Na tu ni mpango sasa kwanza utaratibu huu kuzunguka vyombo mbalimbali hususan vya kanda ya Ziwa, wanaghani mashairi yale studio, ili ujumbe uweze kuifikia jamii kwa njia moja ama nyingine. Lakini pia kwa upande wa uandishi tunajitahidi kuandika, hata maisha tunaandika vitabu vya ushairi, tamthilia na kuweza kusambaza kwa uzia watu, ingawa bado mwitikio wa Tanzania kusoma bado ni mdogo, lakini tunahamasisha hivyo, maana kazi ya kuhamasishaji ni endelevu.
Huenda sababu ikawa katika uwasilishaji wa ujumbe kati ya muziki wa kisasa na mashairi, ambapo mshairi Priska Kimaro ananieleza kinagaubaga.
Ujumbe ni ule ule, japo kuna labda wale hawazungumzii yani wanazingatia labda ujumbe wa sehemu moja, lakini wale wanaandika vitabu, mfano sisi tunazingatia mambo mbalimbali. Afu pia mashairi huwa tunasema yanazingatia, japo kuna aina mbili ya mashairi, mashairi ya kisasa na kimapokeo, ambapo tukizungumzia mambo ya kimapokeo yanazingatia urari wa vina na vizani, lakini wale wanaimba nyimbo kama nyimbo hawazingatii hivyo vitu katika utunzi, katika taaluma. Kwa hiyo tunakuta tunazingatia vile vitu, urari wa vina na mizani.
Mashairi huelimisha, kuburudisha na kufurahisha jamii. Je, leo hii ni kipi kinasahaulika?
Siku hizi wasanii wengi au wanaimba nyimbo wanazungumzia sana swala la nini, la mapenzi, lakini ukiangalia katika jamii sio mapenzi tu, bali kuna masuala ya uongozi, rushwa na mambo kadhalika na mambo mengi. Maana unakuta wanazungumzia swala moja na kusahau nini masuala mengine.
Ricky Malia ni mwanahabari na mbobezi wa masuala ya muziki kwa ujumla. Kati ya vikuzi lugha hivi viwili, ni nini utofauti anaouona yeye?
Ushairi unaotumika kwenye vitabu ni ushairi ambao ni unachukua muda kubadilika, lakini ushairi unaotumika kwenye muziki unabadilika haraka. Nikiwa namaanisha kwamba kwa mwaka msanii anaweza kutoa nyimbo tano tofauti. Katika hizo nyimbo tano anaweza kuimba vitu vitano tofauti ambavyo vimetokea katika jamii kwa huo mwaka, lakini kitabu kinaweza kutoka mara moja kwa miaka 5.
Washairi wamenena manufaa ya mashairi kwa jamii endapo itatilia maanani.
Kwanza tujaribu tukiwa tunasafiri au kwenda sehemu au tunatembea mahali, tujaribu kuwa na vitabu angalau labda vya tamthilia, riwaya, mashairi, tusome ili tuweze kupata ujumbe uliokusudiwa katika jamii. Maana watunzi au wasanii wanavyoandika kitu wameona kitu katika jamii, kwa hiyo wanalenga kufanyaje? Kuelimisha ili tuweze kujenga jamii.
Lakini la kusikiliza, unaweza kusikiliza lakini usikumbuke neno alilolitamka. Unaweza kusikiliza kwa bahati mbaya usijue kama maanisha nini, lakini ukisoma ni rahisi sana kuelewa mtu kaandika nini, alimaanisha nini na kwa nini kaandika hivyo. Kwa hiyo unatengeneza ile fikra tunduizi, unakuwa unawaza kwa kina, kwa nini mwandishi kaandika hivi.
Wahenga wananena kilicho bora kitumike kuboresha zaidi na kisichofaa tia kapuni.
Labda tuseme soko la ushairi siku hizi sio kubwa sana, vitabu haviuziki, lakini ushairi ule kama mtu ataubadilisha, atauweka katika ushairi wa muziki, anaweza kuwauzia wasanii wa sasa wakaimba, akatengeneza kipato, sanaa yetu ikakua, lugha ikakua.
Ukweli ni kwamba lugha ya Kiswahili kitovu chake ni Tanzania, ambapo iliweza kuteuliwa lahaja ya Kiunguja kutoka Zanzibar na kutumika katika usanifishaji mnamo mwaka 1930.